Bwana Yesu asifiwe sana. Majina yangu ni Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nataka nikuletee neno la Mungu linalohusiana na nguvu ya ishara. Nguvu ya ishara. Barua yoyote ili iwe na uwezo na nguvu ni lazima iwe na muhuri. Sio maneno tu. So nataka nikushirikishe nguvu ya ishara. Anguko la binadamu wa kwanza ili lionekane limekuwa anguko ni pale binadamu alipokula tunda, na ili binadamu arejeshwe katika mikono ya Mungu, nimekuandalia ibada ya kuja na tunda, uingie kwenye agreement ya Mungu ambayo alikuwa amemwandalia binadamu, mkazae mkaongezeke na kutawala. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, sio kuzaa na kuongezeka tu kujaza dunia, lakini anasema mkatawale na kutiisha. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza Biblia imeandikwa hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Yaani kama kuna kitu Mungu amekuzuia usiguse, maana yake usiguse kweli. Ukigusa utakufa. Na dhambi iliingia kuanzia hapo. Na baada ya kutenda kosa tu hilo, walifukuzwa bustani ya Eden. Oh, haleluya. Walifukuzwa bustani ya Eden, wakakimbia. Bustani ile ya Edeni ikarindwa na malaika. Biblia imeandikwa malaika, maselafi, makerubi wenye panga kulia na kushoto, wakaizunguka ile bustani ya Eden. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Ndugu wa kahaba aliyekuwa ni mwenye dhambi, alipoheshimu ile ishara tu ya utepe wa kamba nyekundu, dhambi zikafutwa. Kufutwa dhambi na kusamehewa ni kuheshimu kitu kidogo sana kwa Mungu. Binadamu alikula tu tunda kidogo, tunda tu kidogo, tayari akawa uchi na akadharauliwa na Mungu. Naomba uje Jumapili nikuelekeze ishara hizi za kiroho. Na hizi zote ishara unazoziona za tunda, sijui nini, mara utepe, ni ishara ya kumtafuta mwana kondoo. Unamwona hata Isaka. Ibrahimu anamchukua Isaka anampeleka kwenye madhabahu ya Moria kwenda kumtoa Isaka, lakini anatokea mwana kondoo kwenye kichaka akiwa amenaswa pembe zake, alafu akatolewa kuwa sadaka juu ya madhabahu. Dunia hiyo yote ni ishara ya dunia kumtafuta kwamba kuna mtu anakuja, mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, aliyehesabiwa haki kwa ajili ya watu wenye dhambi. Ni ishara. Lakini kumbuka, huku binadamu huyu aliyekabidhiwa kwenye bustani nzuri yenye matunda ili aishi vizuri bila kuteseka, ameshafukuzwa. Atarudishwa na nani? Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Ninasema na mtu hapo anasema amina. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Wakati Yesu ameanza kuhubiri Injili, hakuanzia bustani, alianzia huko nje, kwa sababu tayari binadamu alishafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Sijui kama tunaelewana wanadamu. Yaani Yesu anafahamu binadamu alishafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Alipofukuzwa Yesu akaanzia nje huko duniani, nje ya lango. Alipoanzia huko nje akaanza kuhubiri Injili, kumtafuta binadamu na kumkomboa. Wakati amekufa akazikwa, wakampeleka kwenye bustani ya Getsemani, akaomba huko.
Wakamzika. Biblia imeandikwa wakati anafufuka Yesu, ni maajabu hayo, akafufuka akiwa bustani, wakamkuta na mlinzi aliyekuwa anaitunza bustani. Kumbe binadamu alipotea, alifukuzwa bustanini, na Yesu anakuja kumrejesha tena mwanadamu kwamba kaburi liko wazi pale pale bustani, na malaika wameshasimama. Wale waliokuwa wanalinda bustani ile ya Eden wanaonekana tena wako bustanini, Getsemani, wako bustanini. Walikuwa kama mtu anayemwagilia bustani. Unaona hizo connection? Hii inaitwa Eden, hii inaitwa Getsemani. Ni jina tu kutokana na msimu wa miaka iliyopita ya maelfu, lakini ni bustani ile ile ya Eden. Binadamu aliyefukuzwa ameonekana tena yuko anatembea kwenye bustani. Ukijaribu kwenda katika ufunuo wa kiroho, lazima kama binadamu lazima ujiulize, laana ya Mungu imetokea katika bustani ya Eden. Ufufuo wa Mungu umetokea katika bustani ya Getsemani. Unaweza kuona hizo correction. Getsemani na Eden zote ni bustani. Huku Mungu anaweka maselafi na makerubi. Yesu anafufuka, wanaonekana malaika. Ni wengi, ila wale wanafunzi kwa sababu wengine walikuwa hawajakutana na Yesu physically, aishatoka amefufuka, waliona malaika wawili, lakini walikuwa wengi. Unaweza kufikiri, think beyond you think. Unaweza kujiuliza, kwa nini Yesu amfukuze Adam bustani ya Getsemani na Yesu kama Adam wa pili afufukie kwenye bustani? Haleluya! Umeelewa hapo sasa? Haleluya! Kwa hiyo nakueleza ukweli, kilichompoteza mwanadamu ni tunda kulila kwa kusikia sauti ya nyoka, lakini ukila tunda kwa kusikia sauti ya Yesu Kristo kuna uvuvio fulani. Hatuwezi kukataa hizi ingredients za ishara, hatuwezi kukataa ishara hizi, zitafuatana na hao waaminio. Hao watu wamekuwa uchi kwa kula tunda. Ni lazima unahitaji kupata ufunuo hapo. Ukimwamini Yesu, lakini unamwamini Yesu katika mfumo upi? Yaani Yesu anafufuka katika bustani na anawakuta malaika wanaonekana kama walikuwa wanalinda, walikuwa wanatunza bustani. Biblia imeandikwa ni walinda bustani, woria kabuku sandara mama. Na Yesu huku Adamu na Hawa wanafukuzwa kwenye bustani, Mungu anaweka walinzi wa kulinda bustani, riabokurita mama. Huku Yesu anafufuka na anawaacha walinzi, riaboko senderebebe. Yesu anatangulia huku, anakutana na walinzi wa bustani, malaika wanaambia aishafufuka, msisumbuke kupekua kaburi na kwa ameshawatangulia huko. Kipindi kile waliwafukuza kabisa, lakini hapa wanaonekana wanapokwenda kwenye bustani ile, malaika wanawapokea. Hakuna maandiko mazuri kama Biblia. Utaombewa, lakini kama huamini Yesu na huamini Biblia, Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Mtu ajaye kwangu sintamtupa nje kamwe. Oh, kumbe kuna watu walitupwa nje. Unaweza kuwa hujai kupata mtoto, kuna ishara nitakuelekeza. Unaweza kuwa hujai kupata kazi, kuna ishara nitakuelekeza. Unaweza kuwa unafanya injili, unahubiri sana, unang'ang'ana, unatangaza sana kwenye maredio. Kuna watu wanahubiri ujue, kwenye ma TV, maredio, yani wanajitangaza sana, makanisa yanakufa. Unaweza kuwa unafanya biashara, unarima, unanunua gari ndani ya dakika mbili limekufa, wala huwezi kupata hata mtu wa kusema bwana tunakukopesha hili gari tutakuwa tunalipa polepole. Ulikuwa na gari mwaka jana, leo unatembea kwa mguu. Ukibeba mimba watoto wanaporomoka, mimba zinaharibika. Jaribu kufikiri, think that malaika walilinda ile bustani ya Eden, halafu huku kwenye bustani ya Getsemani wanaonekana tena malaika wale wale maserafi na makerubi wanalinda ile bustani, wakiwa wanalinda kama watunza bustani, washika mihimili ya kuilinda bustani. Na walifukuzwa Adam na Hawa, Walionekana wako uchi, wameshona nguo, mavazi na kadhalika na nini. Watu wanafikiria mpaka kuua watu ndio watajirike. Watu wanafikiria kutafuta watu wenye kipara waue kama hivi, Ukienda kipindi cha nyuma hivi watu walikuwa wanasema ukiwa na kipara tu unauawa. Mafundisho batili kabisa. Mara watu wanasema nyeti zimepotea. Zinapotea wapi? Kani uhuni tu. Kizazi hiki watu wanatafuta, wanahangaika kusaka maisha, kupata chakula. Usipokutana na mtu ambaye Mungu amebariki mkono wake ukakaa chini akabandika hivi pap, utayumba. Hata ukivaa tai, hata ungevaa kola ukazungusha, kama hujakutana na mkono ulio hodari wenye uwezo, sio mkono tu, lakini mkono wenyewe uwe hodari, alafu kuwe na uwezo juu yake. Dar es Salaam hapa Kimara sio mbali, uliza tu kwa Bendera utafika, sio mbali. Kama hujapata shida huwezi kujua. Watu wanasafiri kutoka hapa nenda Kigoma, Sumbawanga huko, wanasafiri kwenda Mazambia huko kutafuta uchawi. Sembuse kwa Mungu. Njoo nikuelekeze kitu kidogo upate maisha, usianze kuyumba yumba. Umestaafu, unafanya biashara, hela zako wanakudhulumu, mabilioni na mabilioni wanakudhulumu, unabambikiziwa kesi. Hata hizi siasa bila kuwa na mtu nyuma wa kukulinda utafeli tu. Utajipanga, utaandaa milioni 50 au milioni 70 100 kwa ajili ya kampeni. Hizo zimeliwa. Unabaki kujishika mkono tu, nimekatwa jina. Sasa umefikiri nimekatwa leo? Lilikatwa tangu zamani wakati unazaliwa. Pocho. Njoo tuliunge jina lako uone kama utatoka. Bwana asifiwe sana. Hata hii kuhubiri sio sauti. Kuhubiri ni Mungu amekuchagua, ameweka mkono juu yako. Uvuvio ukikuvaa, unasikia watu, hata mtu akisimama kuhubiri nywele zinasisimka. Haleluya. Nimekuandalia ibada ya kukurejesha katika bustani ya matunda. We haribu kosa kandata, bustani iliyojaa baraka, bustani yenye biashara, bustani yenye kazi, bustani yenye cheo. Nani aseme amina? Njoo Jumapili ya wiki hii mpendwa, nikupe ishara ya kukurejesha katika ufalme wa Mungu. Mwanadamu alifukuzwa kwenye bustani ya Eden, lakini wanamkuta Yesu, wanamkuta Yesu amefufuka. Wanakuta malaika wamesimama kwenye bustani, wanaongea, wanaambiwa amewatangulia, tangulia, nendeni pale. Alifufuka katika bustani. Bwana kubariki, Bwana kutunze. Utalindwa, utapata watoto bila gharama yoyote, utapata ajira, watoto wako wataishi salama, watu wako comfortable, utalindwa. Utakapofika siku ya Jumapili tukakuelekeza. Mungu akubariki sana. Naitwa Paulo Bendera, mchungaji wa kanisa la Ufunuo Kimara Bonyokwa. Mungu awabariki sana. Karibuni Jumapili, nawatakia ibada njema na siku ya usikivu mwema katika Kristo. God bless you. Baba akulinde na kukutunza. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.